Kuna ugomvi mkali umeweza kutokea kwenye social media baina ya Diamond Platnumz na Rayvanny. Okay, so tunajua Rayvanny ni msanii ambaye ametoka WCB. No, Rayvanny amekuwa akiperform shows nyingi ambazo imebeba watu wengi kushinda ambayo Diamond Platnumz amesha perform ama hii ya London na watu wengi hawakuiongelea. So Diamond Platnumz juzi ameenda kuperform pale London na akajaza uwanja ambayo iko na uwezo ya kubeba zaidi ya watu 5,200, okay, ambayo ilikuwa ni record kubwa ambayo imeandikwa chini mpaka ameweza kupatiwa certificate. Lakini kuna kitu ambayo tunasahau kwamba Rayvanny amesha perform kwa uwanja ambazo zimebeba zaidi ya watu 5,200, okay, before, na watu hawakuiongelea sana, haikuwa topic of the day, okay. So ya kwanza Rayvanny aliperform kwa uwanja ya Mwamposa ambayo ilikuwa na zaidi ya watu nusu milioni ambao walikuwa wamejaza uwanja hiyo. Zaidi ya miezi 3 4 imepita na watu hawakuzungumzia sana, okay. Ukienda search pale Rayvanny live na Mwamposa utapata kwamba ameperform uwanja ambayo imebeba zaidi ya watu nusu milioni, but haikuwa topic of the day. Tukiona Rayvanny tena aliweza kuperform pale France kwa stadium fulani ambayo ilibeba zaidi ya watu 6,000, but haikuwa topic of the day. So watu wameona ni kama kuna venye uzito inapewa sana Diamond Platnumz kwa sababu ya kuweza kuperform kwa uwanja ambaye inabeba watu 5,200. Okay, so watu wameanza kurusha maneno pale social media, na pia ni kama Rayvanny hajaichukulia poa hivi because Rayvanny akiperform kwa uwanja yenye mbeba watu wengi sana na akiweza kuperform sana watu hawaizungumzi na kuipatia uzito, lakini Diamond Platnumz naona amepatiwa uzito ni kama ni maajabu fulani hivi. Kila mahali ukienda social media, hiyo ndio the topic of the day, ni kitu ambayo inaongelewa nao. Mpaka sasa hivi Rayvanny hajaweza kupost chochote kuhusu Diamond Platnumz na success yake ya kuperform kule pale London, kwa hiyo uwanja ambayo inaperformionga sana na wasanii wakubwa pekee. Okay, so mpaka sasa hivi hajaongelea, but Rayvanny pia tumeona ameperform kwenye uwanja kubwa kubwa ambazo hata Diamond Platnumz hajawahi perform, okay? Amewahi perform kwa uwanja ya awards ya Diafi Awards na akaweza kuwin hiyo Diafi Awards akaweza kurudi nazo. So Rayvanny upande mwingine amekuwa na ukubwa zaidi kimziki, although Diamond Platnumz ndio babake mzazi, na wanasemanga kijana ataenda mbali kushinda mzazi wake. Although Diamond Platnumz ako na subscribers wengi sana kwenye YouTube channel na ako na followers wengi sana Instagram, TikTok, kila mahali ameweza kumzidi Rayvanny, lakini upande ya awards Rayvanny amewin awards nyingi sana kumshinda, tena awards kubwa kubwa kama BET Awards, hiyo Diafia ambayo nimeongea na zingine.